Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mambo vipi Rayvanny?
Eh bana, poa sana.
Tumeona pia wewe ni miongoni mwa watu ambao wameshuhudia uzinduzi wa Nyumba ya Imani. Chochote cha kusema juu ya Nyumba ya Imani?
Ya, ni kitu kizuri, ni kipindi chenye maadili kama mwezi huu mtukufu watu wanajifunza vitu tofauti ambavyo sio vitu vyote tunavijua, na si binadamu kuna sometimes tunakosea. Kwa hiyo ni kipindi kizuri kinatukumbusha na kinatufundisha pia.
Umeupokeaje mwezi wa Ramadhani? Vipi umefunga?
Mi sio Muislamu kwanza. Lakini wenyewe wanakuambia funga ni afya pia. Kwa hiyo najitahidi hivyo hivyo.
Wewe umefunga.
Yeah.
Tuliona ukiwa unaposti kuhusiana na Pochi Nene Remix na so far imefikia wapi?
Pochi Nene Remix sio muda mrefu itatoka. Kwa hiyo nafikiri watu wasubiri tu ya.
Na video tayari mmeshashoot.
Video bado. Nafikiri kama ilitakiwa leo, kama sio leo basi itakuwa kesho tuna shoot. Yeah.
Na kuna tetesi pia kwamba verse ya Billnass imefutwa. Nini tatizo?
Hapana, verse ya Billnass haijafutwa. Lakini kuna vitu mwenyewe sema na edit kwa sababu msanii tukifanyaga si session haiwagi kama tumeipitisha nyimbo hapo hapa. Sometimes tunaenda studio tunarekebisha. Kwa hiyo kaomba kuna marekebisho machache anayafanya afu itaendelea.
Kwa hapa katikati tunategemea kuachiwa kwa ngoma ya Pochi Nene na sio ngoma nyingine, ambayo pia itakuwa video pamoja na audio yake.
Yes. Absolutely.
Tumeona pia wewe ni miongoni mwa wasanii wa WCB ambao wanafanya sana collab na boss wenu tofauti na wasanii wengine. Nini siri ya hii kitu?
Ukaribu tu, tuko muda mwingi studio na nyimbo ni mzuka, so ikitokea tunakuwa wote muda mwingi ndio tunafanya kazi nyingi pamoja.
Okay. Tuliona pia ulimpeleka mpenzi wako Mbeya kuona wazazi na ubatizo wa mwanao pia. Ndoa lini?
Soon.
Kwa hiyo tutarajie ndoa very soon.
Ndio.
Huu mwaka unaweza kaisha.
Soon inaweza kuwa kesho, kesho kutwa. Yeah.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo kwenye stare moja hivi, bonge moja la out party ambalo mlifanya wewe, Diamond, mpenzi wako na vitu kama hivyo, ambao pia kwenye hii kitu ilisemekana akiwa Hamisa alikuwepo na alipost video akiwa na mkeo na mimi na mpenzi wako. Kuna ukweli wote hapo?
Nafikiri wenyewe wanakuambia video zinaonyesha zenyewe ukweli. Siwezi kuongelea sana kwa sababu siwezi kujua kama fulani atajisikia vipi au fulani atajisikia vipi. Mimi ninachojua nilikuwa namuona mpenzi wangu tu pale, wengine sikuwaona.
Na hiyo ulipokuwa unasema azungushe kamera mpaka huku.
Kama ulivyosikia.
Kwa maana yake Hamisa alikuwepo, una confirm.
Nafikiri hapo ungemtafuta hapa Diamond yupo. Nafikiri ataongea mwenyewe vizuri. Mwanamke wangu alikuwepo pale.
Na kuna tetesi kuwa Diamond kwenye boti hiyo pia alimvalisha pete Hamisa na soon anataka kumuoa Hamisa. Wewe ni mtu wake wa karibu kama ulivyosema, lakini pia ulikuwepo kwenye boti. Ukweli wote?
Mwanamke wangu alikuwepo pale. Tulienda pale.
Wewe umefunga ujue.
Ya, mwanamke wangu alikuwepo, sema siwezi kuongelea. Nafikiri ungemtafuta Diamond au Hamisa hapa mwenyewe angeongea, sababu wote wapo hapa.
Wewe ni mtu ambaye unashinda sana WCB na kama ulivyosema upo karibu sana na Diamond. Pia zipo tetesi kuwa Hamisa Mobetto amepigwa na mama yake Diamond ambazo zinasambaa sana mtandaoni.
Ndugu yangu siwezi kujua hiyo.
Umezisikia?
Siwezi kujua hiyo sababu mimi nakaa kwangu na wao wanakaa kwao, kwa siwezi kujua leo nani kapigwa leo nini, siwezi jua.
Lakini umezisikia.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.